Naam, mtazamaji, matumaini yangu ni ujambo na ni buheri wa afya. Karibu tena Bongo 9, mahali ambapo unaweza kujipatia taarifa za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo hii basi tumeweza kuandalia bonge moja la exclusive kutoka katika mitaa ya Msimbazi. Kitu cha msingi ambacho ningependa kukuwaza ndugu mpenzi mtazamaji ni kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu, lakini unakaa nami mwanzo mpaka mwisho hii video ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea katika mitaa ya Msimbazi. Naam, mwanamichezo, kwa sasa klabu ya Simba basi imefanikiwa kuvuna alama moja tu kwenye ile michuano ya klabu bingwa ya Afrika, yani CAF Champions League, na timu ambayo inaweza kuongoza kundi lao ni Stade de Malien ambao hawa wana pointi 8 tu, na anayefuatia ni timu kutoka kule Tunisi, katika nchi ya Tunisia, Esperance de Tunis ambao hawa wana pointi zao 6 kibindoni, na namba 3 inashika na timu moja matata kabisa kutoka kule Luanda, Angola. Hawa wanajiitwa Petro Atletico Petro de Luanda, na nafasi ya mwisho basi inashikiliwa na wababe wa soka hapa nchini Tanzania, kwenye ardhi ya mama Kizimkazi. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club, wao wana alama moja tu kibindoni. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza hivi ni kwa namna gani Simba anaweza kuvuka kwenda robo fainali? E bwana, hakika mahesabu ni magumu sana, na mahesabu haya huwezi kutoboa bila kutumia calculator. E bwana, Simba kwa sasa ana pointi 1. Ikatokea Simba ameshinda mechi zake zote mbili zilizobaki, yani mechi ya Petro de Luanda kule away, lakini pia na mechi ambayo atacheza na hawa wajamaa kutoka Mali Stade de Malien hapa nyumbani, basi atafikisha alama 7 kibindoni. Alama hizi 7 basi anaweza kushika nafasi ya tatu na si nafasi ya pili. Kwa nini nasema hivyo? Ikatokea basi Stade de Malien akashinda mechi zake zote, basi automatic Stade de Malien atakuwa na pointi zake 14. Changamoto ambapo itakuja kutokea ni pale ambapo ni mechi ya mwisho kati ya Petro de Luanda pamoja na Esperance de Tunis. Ni bwana, hii mechi endapo itaisha sare basi hawa watu wanaojiita Esperance de Tunis wanaweza wakawa na pointi 7. Kwa hiyo kama na pointi 7 basi wao wanaweza kufuzu kwa sababu head to head waliweza kumfunga Simba na wakavuna alama 4 kwa Simba. Lakini pia hata hawa Petro Atletico ambao tumeshumu watafungwa game zao zote, endapo wakashinda basi wanaweza kufikisha alama 8, ambazo hizi alama 8 Simba hawezi kufikisha kamwe kwa sababu ataishia kwenye alama 7. Kiufupi, ili Simba aweze kwenda robo finali, basi kitu ambacho inatakiwa kutokea ni mechi kati ya Petro de Luanda pamoja na Esperance de Tunis isiwepo, yani isicheze, kwa sababu matokeo yoyote yatakayotokea kwenye ile mechi hawezi kumruhusu Simba kuweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kiufupi, Simba wanahitajika kujipanga msimu ujao.